Haya vipenzi vyangu, mnaendeleaje? Nimewamiss kweli kweli. Haya jamani, siku ya leo tutaweza kuangalia mishono. Hii mishono jamani ni mishono ambayo nimepokea comment kupitia hapa hapa. Kwa hiyo nikasema hii mishono lazima niilete hapa kwa sababu nimepokea comment ya mishono hii hapa ambayo nimeiandaa. Sijui ni mishono ya stara, sijui tuite hivyo. Okay. Hii ni mishono ya kawaida. Yaani mishono hii hapa ni simple tu dress, yani mishono hii mtu anaweza kavaa tu sehemu yoyote. Kwa hiyo nimeweka mishono hii hapa kutokana na kupokea comment za kwenu. Mmetaka aina hii ya mishono, lakini nikasema acha niwaandalie video hii ya mishono hii hapa. Kama mpendo wangu wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia video hii, basi haujachelewa kwa sababu ndiyo kwanza mambo yanaanza. Unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video ambayo tuna upload kila siku. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri daily. Na mishono ambayo tunaiweka hapa ni aina mbalimbali za mishono. Haitajalisha aina gani ya mshono, iwe ya mtoto, iwe ya mkubwa, iwe ya harusi, aina mbalimbali tunaweka hapa. Baada ya hapo utakachokuwa unakifanya ni kuweka tu comment au unaweza ukalike kwa mshono wote utakaoupenda. Unaweza kuweka kikopa au unaweza kuweka kimoto ili tu useme kama mishono ambayo nimeiweka hapa imekuvutia. Kwa hiyo hapa nimeweka mixing mishono, yani mishono mixing. Kuna mishono ya aina mbalimbali, na hii mishono jamani ni mishono ya Kiafrika, na mishono hii ya Kiafrika inapendwa, yani inapendwa sana na watu wengi. Kwa hiyo tutaweza kujionea aina mbalimbali za mishono kama mishono ya kitambaa, kitenge, umeona, na designing mpya za mishono ambazo zimeweza kutoka, nimeamua kuzileta hapa. Kuna hiyo hapo, hiyo hapo inaitwa craze kitenge, yani kitenge ambacho kimechanganyikana na vitengetenge vingi vingi, kwa hiyo inaitwa craze kitenge na kiko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kizuri na kina muonekano mzuri. Ukiweza kudesign mshono wako, aisee, utakuja kunishukuru baadaye, maana utakuwa ni vizuri sana na utapendeza. Lakini pia niliambiwa kwamba nirudie tena mishono ya uzi. Nikasema hapana, lazima nilete hapa mishono ya uzi. Kwa hiyo nikapata mshono mmoja huo hapo, mshono huko classic. Nikasema acha niwaleteni mishono ya uzi, lakini pia kuna swaga. Kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuwaleteni tu mishono ya kisasa. Kwa hiyo iko mishono ya swaga, kuna mishono ya swaga, kuna mishono ya ishua, mona batiki mbalimbali tunaweka hapa. Ili tu nyie muweze kufurahi, muenjoy katika video ambazo tunaziweka hapa. Lakini pia leo tunaenda kifashion zaidi. Ehe, kwa hiyo kama unapenda mishono ya stara, basi wewe tusubiri kidogo. Leo tunaenda kifashion zaidi, kuna mishono ya kifashion. So umeona hata mishono yenyewe ya kifashion ilivyo. Kwa hiyo mishono jamani ya kifashion ni mishono ambayo watu wanavaa, watu ambao wanapenda fashion. Lakini wewe kama unapenda tu kuvaa mshono wa kawaida, kwa sababu nikwambie kitu, nataka nikuibie siri moja, unatakiwa ubadilike. Sio kila siku mpendwa unavaa vijora au unavaa tu mishono ya magauni marefu. Sometimes unatakiwa kubadilika uende na fashion. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo na wewe utakuwa uende na fashion. Fashion inavyotaka na wewe utakuwa uende hivyo hivyo. Unaweza ukadesign mshono wako wa kijora au unaweza kudesign mshono wako wa kitenge au kitambaa mrefu, lakini ukaweka kiudesign, ukaweka design moja nzuri na ikavutia na kupendeza. Na kama unataka kudesign mwenyewe, mpendwa, karibu. Hapa ndio mahali pake, utaweza kujifundisha hiyo designing nzuri. Lakini pia nataka niongee kitu kimoja na nyie, kitu muhimu sana nataka niongee kuhusiana na hii mishono ambayo ninaiweka hapa. Hii yote mmecomment nyie wenyewe mnaitaka. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mmecomment wenyewe mnaitaka, mimi sina sababu nikatae kwa sababu gani. Kwa hiyo nikaamua niiweke. Na mishono ambayo nimeiweka hapa, kuna mishono hii hapa. Huu mshono ni short dress au main dress. Muonekano wake kama hivyo tunavyouona ni mzuri wa kuvutia sana. Lakini pia kuna mshono huu hapa. Huu mshono ni wa kitchen party.
au send off. Muonekano wake wa mbele, lakini pia kuna muonekano wake wa nyuma. Kuna hizo kamba kamba zimepita huko. Huko chini kumeweka vile vidude vya baharini, kama mnavijua vile vidude vya baharini vile ndio vimeweza kuwekwa huko chini, sababu tunaenda kifashion, kwa hiyo na muonekano wa fashion. Hata hii pia na muonekano wa mbele na muonekano wa nyuma, lakini pia kuna nguo nyingine ya kitenge ni hiyo hapo, lesi jamani. Nimezungumza sana kuhusiana na lesi na bado lesi zinaendelea kutoka. Muonekano wake wa mbele na nyuma tunauona hapo, lakini pia kuna mshono mwingine wa kitenge mzuri ngazi mbili, ambao ngazi mbili hizi hapa kuna blue hapo, lakini pia kuna kitenge kizuri. Lakini tukiendea na mvazi jingine hilo hapo, yani leo tupo kifashion jamani. Kwa hiyo mishono yote ambayo nimeweka hapa inaenda kifashion. Kuna mwingine hapo ni simple, kila mtu tunaujua, lakini pia kuna mini dress ambazo nimeweza kuziandaa. Hiyo hapo pants nzuri kabisa, wale ambao wanapenda pants tayari wananielewa. Raba chini, yani unakuwa swaga fulani hivi unakuwa umevaa. Tukienda na mshono huo hapo, hiyo hapo ni full set, ina muonekano mzuri. Wow, this is so amazing. Hii dress, hii nguo ni nzuri, ina muonekano mzuri wa kupendeza, ni nzuri na pia ina muonekano mzuri. Tukienda na hiyo hapo pia ni nzuri na muonekano wa kupendeza, lakini mnaweza kuvaa za couple kama hivyo, mkawa mmependeza sana katika muonekano huo. Lakini pia nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la black color kama hilo hapo, full black color. Suruali imependeza sana, shati yake imependeza sana, muonekano mzuri. Lakini pia kuna nguo kama hizo hapo nazoziona ni nzuri za mvuto sana. Tukienda hapo kapo jamani, wow, amazing. Kapo ni nzuri, inavutia, red color ndo kama hiyo tunaiona hapo, mshono wa wedding mzuri, background tayari mmeiona, inakupa jibu kabisa kwamba na muonekano ambayo umeweza kuivaa. Nguo nyingine ni hiyo hapo tunayoiona, lakini nataka tuende katika mshono huo hapo tunauona. Hii ni mishono jamani, ilitokea zamani kabisa huko, lakini sasa hivi imerudi full makeup jamani. Wow, this is so amazing makeup. Makeup ni nzuri za kuvutia, zinapendeza, zina muonekano mzuri kabisa. Tukienda hapo makeup imetulia, muonekano wa bibi harusi hii na mipaka nzuri ya kuvutia sana, maua yanaonekana. Tukienda hapo amependeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress hapo ya harusi. Lakini pia kuna sketi ambayo nimeweza kuziandaa, zile mini skirt kama hiyo hapo, tumeweka kuweka ka fashion fulani hivi pembeni ili tu kuleta mvuto wa hiyo nguo ya sketi ili tu kuonekana vizuri. Lakini kuna dress hapo ngazi tatu, lakini imeshuka hadi kwenye mabega, kuna elastic. Kwa hiyo fashion ndio hiko hivi, na fashion siku zote ni nzuri, na fashion inaenda na wakati, vile ambavyo fashion itakavyokuja na sisi tutaenda nayo hivyo hivyo. Mimi vipenzi vyangu sina la ziada zaidi kuambieni kwamba endeleeni kufuatilia TZ Fashion ili muweze kupata mishono mizuri ya kisasa. Bye bye, ciao, I love you.